Tumefika hapa hospitali ya Sinza Palestina. Kilichotuleta hapa ni kutoa baadhi ya vitu kwa watu wenye uhitaji pamoja na madaktari wa hapa Sinza Palestina. Lakini pia niko na mzee Gumbo hapa, anaweza akazungumza kwa uchache kidogo kuhusiana na mpango huu mzima wa kutoa hivi vitu. Mzee Gumbo, shikamoo.
Marhaba, habari za shughuli?
Safi, hongera sana kwa huu mchakato mzima.
Sawa, nashukuru sana kwa kufika kwako.
Naam, hebu tuambie kidogo huu mpango ukoje?
Huu mpango ni mpango mkakati ambao tulikuwa tumeuandaa ndani ya umoja wetu kwa ajili ya kutimiza mwaka mmoja tangu tumeuunda.
Okay.
Ni umoja ambao unajulikana kama One Strong, unajumuisha vilabu 7 katika Tanzania bara.
Okay.
Tamati ya sherehe hii ni tarehe 5 mwezi wa kwanza ambayo ndio leo. Hivyo basi umoja wetu umeamua kwamba mabalozi wa kuhitimisha sherehe hii ni Sinza Fitness pamoja na Amka Fitness au Jogging.
Okay. Okay.
Ndio ambao wametuteua ili kuhitimisha zoezi hili. Basi tukaona kabisa kwamba ni vizuri tuitikie wito huu kuja kushiriki ili zoezi kwa hospitali ya Sinza.
Okay. Mipango ikoje na pia vitu gani ambavyo tunaenda kutoa siku ya leo hapa katika hospitali ya Sinza?
Sawa.
Naam.
Kitu cha kwanza ni kwamba tumeamua kufanya mazoezi na kufika hospitali ya Sinza kujitoa kwa ari na mali kwa ajili ya kufanya usafi katika wodi za wagonjwa.
Okay.
Mojawapo ikiwa ni wodi ya wanaume na wodi nyingine kadhaa huko chini.
Okay.
Pia tuna mpango wa kukabidhi za msaada wa mashuka kwa ajili ya mahitaji maalum ya wagonjwa hapa hospitali.
Hii inakuwa ni endelevu au baada ya tukishamaliza leo maanake tunakuwa tumemaliza?
Hapana, hili ni zoezi endelevu. Kila atakapofika mwaka huu tumefanya hapa Dar es Salaam, mwaka mwingine tunaweza tukafanya Sumbawanga, tukafanya Tabora, nani tukafanya no, sio Tabora, tukafanya Iringa, Dodoma, Morogoro, jinsi tutakavyoamua.
Okay. Okay. Sawa. Watu wenye uhitaji ni wanapatikana sehemu tofauti tofauti, maanake hospitali wapo, lakini pia sehemu tofauti tofauti, jamii imezungukwa sana na watu wenye uhitaji. Mikakati pia ikoje? Labda unaweza ukatuibia siri, tukishatoka hospitali tunaweza kwenda kwenye jamii nyingine, maana jamii zenye uhitaji ni nyingi zaidi ukiachana pia na hospitali.
Sawa.
Naam.
Nikimaanisha kwamba tunasherehekea mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa One Strong.
Yes.
Pamoja na vilabu vyetu vingine mikoani wamefanya majukumu ya kijamii, kutembelea watoto yatima, kutoa misaada sehemu ambayo ni ina mahitaji maalum. Sisi tumeamua tufanye mahitaji maalum katika hospitali, lakini magrupu mengine ambayo yako mikoani kama Iringa, Mkata, Dodoma, Sumbawanga, huko kote huko Dodoma wamefanya shughuli hizi za kijamii kwa siku za nyuma, ambayo hitimisho yake ni leo tarehe 5 ambayo sisi tunafanya.
Okay. Mimi nadhani twende sasa tukashuhudie tukio zima la ugawaji wa hivi vitu ambavyo mmewaandalia au mmetuandalia hapa hospitali ya Palestina.
Sawa. Tunashuka chini pale tukiwa na admin wa hospitali ya Sinza kwa ajili ya kumkabidhi au kumuonyesha aina ya mashuka, and then tutarudi ndani ya wodi na kufanya uhalisia wa kuyatandika kwenye vitanda ili sije kaonekana kama tumetoa mashuka nusu vitanda.
Okay.
Nataka tukabidhi mashuka ambayo yapo ndani ya grade yamekamilika.
Okay.
Ndio zoezi ambalo tunalifanya huko chini sasa.
Sawa, ni mzee Gumbo huyo ameshamaliza kila kitu, so tunaenda kuendelea na project ambayo imetuleta hapa Sinza Palestina. Usiondoke hapo, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. I'm out.